Aya, Daudi anasema hivi, mstari wa 14 anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Kumbe hata uumbaji wetu tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Unajua kuna watu walimwangalia Daudi wakamdharau. Wakasema huyu kijana ana macho tu mekundu, ni mzuri, ana kauso hivyo, kauso kake kanaonyesha kabisa hana mazoezi yoyote ya kijeshi, ni mchunga kondoo. Lakini Daudi, moja ya kitu ambacho alitambua kilichofanya awe mfalme, kwa sababu huwezi ukawa kile ambacho haujajitambua. Na kadri bila sema ujionavyo nafsini mwako ndivyo unavyokuwa. Sasa Daudi alipokuwa anajiona nafsini mwake, anasema nitakushukuru Bwana kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Alafu anasema matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Nachotaka uone ni hicho kwamba Daudi nafsi yake ilikuwa inajua sana kwamba ameumbwa kwa jinsi ya ajabu. Na kama umeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa tafsiri nyingine kwamba umeumbwa kuja kufanya maajabu. Angalia maisha ya Daudi yalivyojaa maajabu. Anaua simba na dubu akiwa kijana tu mdogo. Anamuua Goliati. Daudi anapata nafasi ya kuingia na kutawala kwenye nchi akiwa kijana mdogo. Ni maajabu hayo. Na ndio maana hata watu ambao wanatusikiliza kupitia vipindi vya redio, sisi tumetumwa kuzalisha watu watakaofanya maajabu. Kwa hiyo yote anayesikiliza pia tegemea kutembea kwenye ukanda wa maajabu. Hata neno letu la mwaka huu ABC mwaka huu 2024 linasema ni mwaka wa mambo makuu yasiyotambulikana wala kuchunguzikana na maajabu yasiyohesabika. Tunatembea kwenye maajabu.